Imebainika kuwa kumekuwa na tatizo kubwa la watu kufanyiwa ukatili mitandaoni, hasa wanawake, hivyo kusababisha matatizo ya kisaikolojia kwa wahanga wa vitendo hivyo. Hayo yamebainishwa kwenye msafara wa kupinga ukatili wa kijinsia katika siku 16 za kupinga ukatili unaojumuisha maafisa kutoka wizara, taasisi na wadau mbalimbali wa kupinga ukatili wa kijinsia unaoendelea katika vyuo mbalimbali nchini, ambapo mwanasheria kutoka taasisi ya WiLDAF Zakia Msangi amesema kumekuwa na unyanyasaji wa kiwango cha juu hasa katika karne hii ya kidigitali ambapo watu wengi wana simu janja na wanaweza kutuma na kupakua picha za aina mbalimbali.
Hasa kuposti mtoto akiwa uchi. Unakuta mtu kaposti mtoto tumbo liko wazi, amevalishwa nepi tu, huku kwingine kote yuko wazi. Ile picha atakuja kuiona baadaye. Mwenzangu pale katoka kusema internet never forgets. Na yeyote atakayekutwa na kosa hili atatumikia kifungo kisichozidi miaka 3. Tunaelewana hapo? Kifungo kisichozidi miaka 3 jela au zaidi, na kulipa faini isiyopungua milioni 5 au vyote kwa pamoja.